Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunamalizia katika njia ya nne inayoonekana kutumika katika kulea watoto. Aidha, njia tatu tumezitaja. Njia ya kwanza, tambua uwepo wa njia ya malezi ya kidikteta. Tukaja njia ya pili, tutambue uwepo wa njia ya wazazi demokrasia, malezi huria. Njia ya tatu tumeisoma, tambua malezi yasiyokuwa shirikishi, yani sawasawa na shimo la panya. Tumeona watoto wanavyoharibika kupitia wazazi hawa. Watoto wakiwa wakubwa, kama ni mume amekosa maadili, anakuwa ni mwizi, aidha yupo kwenye ndoa lakini anavuta bangi. Kuna wanawake mnashangaa, umeolewa na mume alipokuja kavaa kanzu, lakini unakuja kugundua anavuta bangi, jambazi. Kumbe huyu alikosa malezi kwa wazee wake, na uwizi wake anaweza hata akaufanyia ndani. Wapo wanaume wanatumia gea ya kumwambia mke, nikopesha shilingi fulani, wiki ijayo tunakupa, nikafanyie kitu fulani. Mke unampa alafu akurudishii. Huyu mwizi, kibaka. Najua vibaka wako wengi sana majumbani. Dada yangu, unayajua mahusiano yako na mumeo wewe, akikukopa anarudisha. Lakini kuna wengine mnalia, mume anavuta bange, anakunywa pombe, lakini wakati wa kuoa amekuja kutafuta wewe mstaarabu, sangeenda kwa wahuni wenzie. Kwa hiyo kuna watu ndoa zinawaumiza, ni athari ya malezi watu walioipata. Tabia za watu kubwani zinategemea walivyolelewa utotoni. Lakini hata baadhi ya wanawake ambao mmelelewa katika njia hii ya shimo la panya, kwa maana hamkupata usimamizi kwa wazazi wenu, mmekuwa hivyo hivyo, Mungu mwenyewe nisaidie tu, mmekuwa mmebale, mmeolewa. Ndio wale wanawake, mpo wanawake wengine vibaka kwenye majumba. Hujafua nguo ya mume, ukikuta hela lazima uibe. Ukiwekwa kwenye mradi wowote lazima uibe. Unaandaa maisha yako binafsi. Kumbe ndoa kwako sio kipaumbele, bali kipaumbele ni mipango yako binafsi. Na mara nyingi wanandoa wa sampuli wanakuwa ni wapita njia, hawana maadili hawa. Kwa hiyo inawezekana dada yangu wewe mwema, umekutana na mme katoka shimo la panya, ama brother wewe, kaka yangu wewe ni mwema, mke uliooa ndio kakosa malezi hivi. Hata baadhi ya wanawake wengine wanalewa, wanakunywa pombe. Wapo wanawake wanavuta bange, wanavuta sigara. Uharibifu huu umetoka mikononi mwa wazee wake, kwako wewe ni mwendelezo. Sasa hebu angalia familia yako, mna vipi vyanzo vya kusumbuana ninyi? Kama mwalimu amekugusa, basi jipangeni sasa, mfanye marekebisho. Hebu yafanyeni mahusiano yenu ya mke na mume yawe na maana, ili nanyi mje kupata kusimamia watoto. Njia ya nne ni njia ya malezi shirikishi. Haya ndiyo yanaitwa malezi ya viwango. Naam, ni wale wazazi wapo tayari kuvaa uhusika wa ulezi. Ni wale wazazi wapo tayari kubadilika. Kama mwanamke ulitoka kwenu ulikuwa uvai hijabu wewe, ulikuwa tayari kuswala, ulikuwa huna adabu ya dini wewe, ukufundwa na wazee wako wewe. Sasa unapaswa sasa ubadilike. Vaa uhusika, badilika, vaa hijabu, nenda darasani, ingie baada ya swala. Acha kutuletea tabia za kihuni za mtaani. Uhuni waachie wahuni. Huyu mume aliokuwa ni mstaarabu huyu. Alikwambia mapema, mimi nataka mke mwenye dini, na ulikubali wewe. Mbona leo sasa unasumbua? Una ajenda gani wewe? Tunasema na wewe, una ajenda gani wewe? Kwani tusumbuane kwenye maisha haya? Kutafuta pesa tabu, majumba nayo yatuletee tabu, mnatutengenezea stress. Ndio maana baadhi ya wanaume tunatangulia kufa. Ufikirie kodi ya nyumba, ufikirie ada ya watoto, hela yenyewe kuitafuta mia kwa tochi. Huyu mke naye huku naye asomeki kwa herufi ndogo wala kubwa, yaani sijui na scratch. Mnatutesa. Hii ndio sauti ya wanaume hii. Haya, malezi shirikishi ni wale wanandoa wanaonekana wanazungumza na watoto na wanawasikiliza watoto, wanatenga muda kama vile Mtume swalla salam alipokuwa anacheza na watoto, anawasikiliza watoto. Zakaria akamsimamia Mariam.
Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Baba kila akiingia ndani kwa binti anakuta vyakula. Anamuuliza, umepata wapi vyakula binti, hali ya kuwa baba yako sijakununulia? Binti anamwambia, baba, mimi kwa kuwa namcha Mwenyezi Mungu ninastahili kulishwa vyakula vya peponi, nimeshushiwa na Allah. Qur'ani hapa inatuonyesha baba mzuri ni yule ambaye anasimamia malezi ya mtoto, haswa malezi ya binti anatakiwa yasimamiwe. Usiridhike kumkuta binti yako na kitu ambacho wewe hujanunua. Lazima uwe mkali, muulize, na ikiwezekana yani iwe ndo mwanzo na mwisho. Wako wapi mababa kama hawa? Tuna mababa anapomkuta binti na simu kubwa naye anasifia, simu yako nzuri hii, nipe ukanue nyingine. We baba bosheni wewe. Kwa hiyo njia shirikishi ni wazazi, kila mmoja anajua nafasi yake. Baba mzuri, mama mzuri. Namna gani? Ibrahimu mzuri. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu rabbil alamin wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah anamwambia baba wa familia, anza wewe kunyenyekea, shika dini ukiwa kiongozi wa familia. Anasema naam ya Rabbi, nimeshika dini. Anaambiwa haya, geuka. Anaambia familia, familia, Allah ametuchagulia mfumo wa maisha ya Uislamu, tuishi kwao Uislamu, na ukifika muda wa kufa tufe kwao Uislamu. Anaweka miundombinu, baba analea familia. Tunaona baba huyu mzuri akishirikiana na mama mzuri. Hata Hajira alipojifungua mtoto, alipoenda naye katika bonde kuambiwa na Allah kamwacha hapo, alafu wewe ondoka. Hajira anamuuliza, unaniacha peke yangu na mtoto, ni wahai au maamuzi yako? Ni wahai. Sawa, nimeridhika. Maana yake huyu mke alilelewa. Hivi wanawake wa sasa, mume akakuacha sehemu na kitoto utamuelewa? Lakini huyu alielewa, alishaingiziwa tauhidi. Unaona eh? Na hata ulipokuja mtihani wa kuchinjwa Ibrahimu, Ibilisi kaenda kumshawishi baba akamtupia jiwe, mama kadhalika. Kwa hiyo baba mzuri anahitaji apate mama mzuri, ndio kizazi kitakuwa kizuri. Mwenyezi Mungu anaturekodia kwenye Qur'ani kupitia Mtume anasema wa umirtu an akuna minal muslimin, nimeamrishwa mimi niwe mnyenyekevu kama baba wa familia, kama kiongozi, nimeamrishwa niwe mnyenyekevu. Na tumeona unyenyekevu wake chini ya malezi bora. Fatuma katoka ni binti bora. Fatuma katika miongoni mwa wanawake wanne wenye hadhi na daraja, Fatuma ndani ya listi. Mtume swalla sallam kasimamia malezi ya Fatuma si tu utotoni, hata alipomuozesha alikuwa anatenga muda na kwenda nyumbani kwa binti yake. Hapa tunajifunza wazazi tuendelee kuwasimamia dini watoto zetu hata wakiingia kwenye maisha ya ndoa. Mtume akiwa mwalimu amekwenda nyumbani kwa Fatuma, anamuuliza unaishi vipi? Binti anamwambia kazi ya kusaga ngano imekuwa kubwa, mikono na nani, bora unipatie baba, umwambie Ali mume wangu anitafutie mtumishi. Anamwambia kusaga kwako ngano ni bora zaidi. Akampa ile tasbihi, bora useme subhanallah mara ngapi, walhamdulillah. Naona kazi. Lakini sio yetu Mtume swalla sallam. Muangalie Ibrahim naye kadhalika. Japokuwa Ismaili alishakuwa na mji wake, alikwenda kumtembelea kuangalia mazingira. Akakuta mke akamlopokea, akaacha message, akija mwenye nyumba mwambie abadilishe kizingiti cha mlango huu. Hawa tunawaona mitume wanaendelea kuwafuatizia watoto zao hata baada ya kuingia kwenye maisha ya ndoa, ili wakaimarike. Aidha ndoa zisije zikawatoa kwenye tauhidi moja, lakini mbili ni kwenda kuwapa ujasiri wavumilie shida na tabu za ndoa. Angalia namna gani kitengo cha familia. Kwa hivyo malezi shirikishi ni malezi ambayo baba amebeba uhusika kwenye nyumba na mama kadhalika amebeba uhusika. Nyumba inaishi kwa ratiba. Hizi ni zile nyumba ambazo zinaishi kwa ratiba. Yaani katika wiki nyumba inaonesha juma ngapi kuna activity fulani, kuna shughuli fulani, juma ngapi tunasoma Qur'an. Baba anakaa anaongoza darasa na familia. Hebu tuulizane Waislamu, ni nyumba ngapi zina ratiba ya dini, amali za dini kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Ionyeshe saa 7 watu wote wanatakiwa waswali. Ionyeshe Jumamosi asubuhi tunasoma Qur'ani familia nzima. Juma ngapi tunafikishana hadithi msemaji fulani kwenye ratiba. Familia ngapi zinaishi hivi? Kama hatuchezei dini ndio unakuta familia wazazi tumeweka ma TV, tumelipia mavingamuzi, familia nzima inaangalia season. Anakwenda Dragon katika mji wa Lancashire, kakuta binti watatu wanaangalia, wamesimama juu ya mlima, mara baruti kalipuka, bomu kubwa kabisa linakuja, picha na kutoka Arusha, ukikosa ujimalize. Ujinga gani huu? Umbumbumbu gani huu? Muislamu na akili yako timamu unatenga muda kuangalia ile season? Ni wajinga tu wamekaa kaa uchi, wanateka muda wako. Tena baba unaongoza familia. Ndio hawa watu ukubwani wanaonekana hata kwenye majumba yao adabu hawana. Hawa hawakulelewa hawa. Malezi shirikishi yaweza kumtengeneza binadamu anayependa season badala ya kupenda Qur'ani. Hakuna. Na kuhakikishia ukijiona unapenda ma season, ukijiona unapenda mamiziki, tuna wasiwasi wazee wako hawakukulea wewe. Lakini chini ya malezi shirikishi ni wale watoto wamelelewa, wameenda kwa ratiba kila hatua, hawakupata mwanya wa kuwa waasi. Samaki mkunje angali mbichi, hawa wamekunjwa hawa. Sasa inakuwaga shida katika ndoa kama mwanandoa mmoja akakunjwa, mmoja hajakunjwa, balaa liko hapo sasa. Naam, karibuni darasani. Endeleeni kuambamba na Mwalimu Dimoso, mshauri nasaha katika masuala ya kifamilia, ili tutafute majawabu kwa nini mmomonyoko wa maadili. Kitengo cha familia kilichokuwa imara kinamtosheleza mtoto mahitaji. Ni wale wazazi ambao wanajua jezi namba yao, majumba yao masizoni hayana nafasi, hawakubali mtoto abomolewe na season filamu. Hapana, wazazi hao hawatoi hiyo nafasi. Nyumba ina ratiba, visomo vya Qur'ani, kama ni redio ni Idhaatul Iman, ni idhaa ya redio ya Kiislamu. Watu wanapata nafasi, masikio yao hayaachwi yakojolewe na ibilisi. Kuna wazazi mnaacha masikio ya watoto yanakojolewa na ibilisi. Mkojo unapitishwa sikioni hadi kwenye moyo, mkojo unapitiwa machoni hadi kwenye moyo, mkojo unapitia mdomoni hadi kwenye moyo. Wakutia mtu kafa, viungo vya fahamu badala ya kupeleka taarifa sahihi kwenye moyo zinapeleka uchafu, utakataka zinapitia masikioni, takataka machoni, takataka sijui mdomoni. What kind of life is this? Haya maisha gani haya? Kitengo cha familia. Malezi shirikishi hayampi nafasi mtoto akawa jalala ama akawa shimo la kutupiwa takataka za ibilisi. No. Naam, matumizi mazuri. Hizi ni zile nyumba zina matumizi mazuri ya rasilimali fedha, matumizi mazuri ya rasilimali muda, matumizi mazuri ya rasilimali nguvu. Usimamizi unapatikana. Ni hizo nyumba ikifika saa 7, ikiwa baba anakwenda msikitini kuswali jamaa, watoto nao mama na watoto kwa nyumbani wanaswali. Ndio wale mababa anaporudi nyumbani muda wa jamaa, watoto wa kiume anawashika mkono na kwenda nao msikitini. Watoto wetu na swala. Mtoto huyu anaanza kuzoea msikiti. Tofauti na wale wa baba wasiojitambua, hawashiki mkono watoto kwenda nao misikitini. Watoto wanakuwa shagarabaga machokolaa, kwenda vijiweni, wanapiga piga miluzi, wanaimbaimba, akiacha akimwacha Diamond ana Alikiba na Asilei, yani kama taka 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 taka. Hii nini? Naam, tabia za watu kubwani zinategemea walivyolelewa utotoni. Kitengo cha familia imara ni kile kitengo ambacho kinajitambua, kiko vizuri. Naam, ni kitengo ambacho kinasimamia wazazi wanacheza na watoto, wanatembea na watoto, wanazungumza na watoto. Watoto waliopata malezi haya kwa wazazi wao, hawa hata ukubwani hawana shida. Hata wakijisahau wakikumbushwa, una boost tu. Yani una upload tu. Una update tu, safi, mambo yanakwenda vizuri. Lakini wale ambao wamekosa, wazazi hawa hujitahidi kuwa modo, wanakuwa wao ndio they stay as study case, wanakuwa kama ndio yani darasa, wanakuwa alidu rejea. Watoto wanasoma, kama ni watoto wa kike wanasoma hijabu kwa mama yao, mama anasomeka kistara. Kama watoto wa kiume wanasoma maadili kwa baba yao ya uongozi, ya namna mwanamume anavyotakiwa awe. Wazazi wanasomeka. Je, wazazi sisi tunasomeka? Ewe mwanandoa, ni kweli wewe ni barua yenye kusomeka kwa mwanao? Ni kweli wewe mama, wewe kweli wewe, au fotokopi wewe? Wewe mpaka mikorogo wewe, unayesumbuana na mume kupenda nguo za kubana, Kila wakati headphone masikioni. Wewe una sifa ya kuitwa mama wewe? Maana katika msafara wa mamba na kenge nao wamo. Wewe mamba kenge. Tafakari, tusichezee dini, tusiue dini yetu. Tunalalamika maadili yanamomonyoka. Kwa nini watoto watupike mikononi mwako? Wewe huna viwango. Naam, tunaendelea. Hawa ni wale wazazi wanaomba dua kwa watoto zao. Tumemwona mama yake Mariam kaomba dua, wanaombea dua watoto zao. Tumemwona Nabii Ibrahim anaomba dua, nijalie nisimamishe swala wa min dhuriyati, na kizazi changu. Wanaomba dua wao na vizazi. Ni wale wazazi wanaombea dua watoto. Ni wazazi wangapi tunaombea dua watoto? Tunapoomba kufanikiwa kwenye ibada tukachomekea na wazazi, na watoto zetu. Ibrahimu alipotangaziwa kufaulu akasema qala wa min dhuriyati, qala la yanalu ahdi dhalimin, na watoto wangu akaambiwa ahadi ya Mwenyezi Mungu haifiki madhalimu. Kwa kuwa watoto zako ni wema, basi ahadi itawakuta. Yaani wenzetu wakiomba dua jema wanaomba na watoto zao. Ni wazazi ambao kila wanapoomba dua wanaomba dua na watoto zao. Unaona hivi ndivyo ilivyo. Wanasafiri na mtoto katika makuzi kila hatua. Kipindi cha mtoto anapenda michezo sana, wanajua wazazi umuhimu wa kuyachunga makundi anayopenda kuambatana nayo mtoto ili asije kaangukia makundi ya watoto wabaya. Mtoto anapofikia miaka 7 wanamsimamia kwenye swala ili akifika miaka 10 swala imzoee na yeye aizoee, na watenganishe vitanda. Akifikia miaka inavyoendelea, kina Luqman wanafanya nasaha kwa watoto wao, ya bunayya walaqad ataina Luqmana alhikma anishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru linafsi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Wa idh qala Luqman liibnihi wa huwa ya'idhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Allah anaturekodia kwenye Qur'an, mtoto anaendelea kupata akili. Luqmani aliyepewa hekima na Mwenyezi Mungu, anayetumia hekima hiyo kwa kuiwekeza kwenye malezi. Enyi wanangu, mtoto wangu usiwe mshirikina. Ewe mwanangu aqimi swala, simamisha swala. Ewe mwanangu amrisha mema. Ewe mwanangu usiwe jeuri, wala usiwatazame watu kwa jeuri. Ewe mwanangu usipandishe sauti, sauti mbaya ya punda. Qur'ani inaturekodia nafasi ya mzazi. Nafasi ya mzazi, anasafiri na mtoto kila hatua ya makuzi, kumpa nasaha, kumtosheleza mahitaji. Jamani, wazazi sisi tuna maarifa. Najua masherehe makubwa ya ndoa, maukumbi, lakini tunajua ndoa kweli? Tunajua ndoa. Darasa za malezi zipo kwetu Waislamu. Hii ni sehemu ya kwanza. Tutakuja tena kuangalia sehemu ya pili ya malezi, lakini tukidadavua hizi tu njia nne hizi, labda tukiulizana, tumefundishwa kwenye Uislamu tusiwabague watoto wa kiume na wa kike, tusione kwamba watoto wa kiume ndio bora tukaona watoto wa kike sio bora. Inawezekana watoto wa kike wakaja wakakusaidia kuliko watoto wa kiume, wakaja kuwa wavuta bange, wakashikwa na wake zao kwenye majumba. Kwa hiyo tunatakiwa, na Mtume ametoa bakshishi, atakayelea mabinti wawili wakafikia bali akawaozesha aliyakuwa akiwa salama, nitakuwa naye siku ya Kiyama vidole viwili namna hii. Maana yake anabashiri, anatoa biashara ya pepo. Sasa tumepewa bakshishi ya kuwalea watoto wa kike, lakini je, tunalea ama tunafuga? Njia ya nne. Hebu tuwe wa kweli katika hizi njia nne tulizozungumza. Kuna njia ya kidikteta, kuna njia ya mzazi poa, kuna njia ya shimo la panya, kuna njia ya mzazi shirikishi. Hebu we have to be fair, frankly speaking, hebu tuwe wa kweli. Tunaishi na njia gani katika njia nne? Tumechagua njia gani katika njia nne? Naam, tafakari ujumbe huu. Mimi ni ndugu yenu Mwalimu Dimoso, napatikanika mkoa wa Morogoro. Shughuli zangu ni kuendesha darasa za ndoa, lakini nafanya semina za ndoa kwa watu ambao wanaingia kwenye ndoa, kuwapa semina wale wanandoa watarajiwa, namna jamii mnavyopanga bajeti ya ukumbi, bajeti ya sherehe. Hebu sasa you have to change your mindset, badilisheni mitazamo, fikirieni kupanga bajeti ya semina. Huwa tunaendesha semina inaanza interview ya wiki moja mpaka wiki mbili kulingana na uwezo wa familia, tukikubaliana.
Inawezekana vipi? Tulikuwa Singida, imefungwa ndoa, gharama ya harusi milioni 120, lakini ile ndoa imekaa mwezi mmoja imekwishilia mbali. Nikaja nikauliza gharama ya elimu, hamna hata senti 5. Na wale wanandoa hata hiyo ndoa hawajui na ndoa haiwajui. Yaani hawajui mambo na mambo hayawajui. Huu babaishaji mpaka lini huu? Mwalimu nimewasikia na wafikia. Kwa hiyo shughuli zangu Mwalimu Dimoso popote pale ulimwenguni tunaposikika ni kwamba ni mwalimu mshauri na saa. Karibuni kwenye semina za ndoa popote pale ambapo mnanisikia. Lakini naalikika, yani naitika mialiko ya kuendesha darasa za ndoa popote mlipo, mkijiorganize, muwe taasisi ya msikiti, kundi la watu, mkiweza kumudu kunitoa nilipo kufika hapo, mimi wiki mwezi nakaa, tunaendesha semina. Ninatambua katika eneo ambalo umma huu unayumba na unafeli ni kukosa semina za ndoa. Ila tuko mabingwa wa harusi za ria, harusi za gharama, tusifiwe. Lakini hawa tunawaozesha ndoa hawajui. Kwa nini tusitegemee kujaa migogoro katika ofisi za dini kwa viongozi wa dini? Tatizo kubwa ni kwamba tumekwenda kwenye ndoa kimbumbumbu. Tunahitaji sasa turudi nyuma, tubebe virutubisho ili safari iende. Lakini pia tuna darasa la ndoa WhatsApp. The world nowadays is just like an egg. Yes, dunia ni kama kijiji. Kwa hiyo kupitia TEHAMA, teknolojia ya habari, tunaweza kufikiana popote mlipo. Kwa hiyo namba yetu itakuwa inapita ya WhatsApp. Ukinielewa na kukaribisha darasani. Nafikia makundi mawili. Kundi la kwanza, watu ambao hawajaingia kwenye ndoa. Ni wakati muwafaka. Ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari. Anza kujipanga, ubebe viwango vya kuwa mwanandoa bora. Lakini nalifikia kundi la pili, watu ambao wapo ndani tayari wapo ndani ya ndoa. Hawa nao tunasoma nao WhatsApp. Ukiwa tayari kwa namba yetu hiyo, basi utakuja tukupe maelekezo. Hivi ndivyo ilivyo. Nawashukuruni, tuwe pamoja katika series ambazo tutaendelea nazo. Tunahitaji kukirudishia uhai kitengo cha familia ambacho kinaonekana kupoteza mwelekeo siku hadi siku. Kadri siku zinavyozidi kuondoka, maisha ya ndoa yanazidi kuwa ya ukakasi, maelewano yamepotea. Kwa nini ya kukute haya? Karibu na Mwalimu Dimoso. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.